Apronari. Can I prophesy?
Amen.
Na yuko hapa anaitwa Apronari, Apronari, Apronari.
Huyu hapa mama.
Prophesy, prophesy.
Yuko wapi? Sogea hapa nikutabirie.
Prophesy, prophesy.
Ah. Nitabiri nisitabiri?
Zoom zoom. Prophesy mama.
Nitabiri nisitabiri?
Prophesy.
Apronari, Apronari, wewe ndio unaitwa Apronari. Ni wewe?
Ndio, ndio.
Unanijua mimi?
Sikujui.
Umewahi kuniona wapi?
Sijawahi.
Ndio umeniona hapa.
Ndio.
Ndio umeniona hapa PBIM.
Yeah.
Kwa hiyo haujanipanga kabisa.
Ndio, sijawahi kukuona kabla hapo.
Can I pro?
Prophesy.
Can I pro?
Prophesy.
Apronari, Peter, Peter, Peter ni nani?
Baba yangu.
Babako.
Ndio.
Aisi bado nasikia jina lingine. Sima, Sima, Sima ni nani?
Jina la babu yangu.
Ha.
Yes.
Can I prophesy?
Prophesy.
Here.
Ni babu yako.
Ndio.
Umetokea wapi?
Arusha.
Umetokea Arusha.
Ndio.
Aha.
Prophesy.
Na kwa nini nasikia hivyo? Mungu ananiambia wewe ni mtumishi wake.
Oh yes.
Amina.
Lakini Mungu kuniambia majina yako ni kwa sababu haukuwa na imani. Ila anataka kuiongeza imani yako.
Amina.
Nataka niende tena mbali, niingie tena ndani kidogo.
Deeper, deeper, deeper mama.
Go deeper, deeper, deeper. Prophetess DGM.
0 06 12.
Zoom.
Ndio.
Umewahi kuisikia hiyo namba?
Ndio.
12 63.
Ndio. Ndio.
Deeper, deeper.
Umewahi kuisikia hiyo namba?
Ni ya kwangu.
Ni ya nani?
Ya kwangu.
Too much mama.
Can I prophesy?
Yes. Prophesy.
Aha.
Yes.
Naendelea kidogo, naona 09. 09 bado ni ya kwako, inaendelea.
Ndio.
Alafu naona mwisho 98.
Ndio.
Yes. Clap better for Jesus.
Ah!
Piga makofi kwa Yesu.
Sasa au unaotea kaka, ni ya kwako kweli?
Namba yangu.
Ni ya kwako kweli?
Ya kwangu ndio.
Tutadhibitishaje?
Oh yes.
Kuna watu hawana imani hapa. Hebu piga hiyo namba 0612. Simu yako iko wapi? Simu yako iko wapi? Una simu yako hapa? 0612. Hebu mtu apige hiyo namba. Lakini nataka niendelee kidogo. Naona kitu ambacho kimekuleta hapa kanisani, unataka upate kazi.
Ndio.
Ni kweli au sio kweli? Changamka kidogo.
Kweli. Kweli.
Unataka kupata kazi.
Ndio.
Na unatafuta kazi kwa muda mrefu.
Ndio.
Lakini haujapata kazi.
Bado sijapata.
Na kilichokuleta hapa ili uombewe upate kazi.
Ndio.
Sasa unafikiri aliyekujua jina lako anashindwa kukupa kazi? Yaani hapa hakuna maombi mengine ya ziada.
Nashindwa.
Lakini nitakapokuambia upate kazi, unaenda kupata kazi.
Amina. Amina.
Si unanielewa?
Amina. Napokea.
Unaenda kupata kazi.
Napokea.
Umewahi kuwa kwenye mambo ya laini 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 laini?
Naam?
Laini hizi laini laini.
Ndio.
Ulikuwa kuwaje?
Ni kazi ambayo sasa hivi naifanya.
Can I pro?
Yes. Prophesy.
Can I pro?
Prophesy mama.
Aha, ni kazi unayoifanya sasa hivi.
Yes.
Unataka Mungu akubadilishie kazi.
Ndio.
Nataka nikwambie unaenda kupata kazi.
Oh yes.
Amina.
Na chochote ambacho kinawaua kwenye familia wengine wewe hakitakuua.
Amen. Amen.
Amina.
Mungu anaenda kukupa kazi.
Amina.
Amen.
Mungu ambaye amesema kwa habari yako ndo Mungu anaenda kukupa kazi.
Amina.
Amen.
Naona unaenda kupata kazi na pia kuna utulivu kwenye eneo fulani unaenda kuwepo.
Amen. Amen.
Amina.
Na Mungu ananiambia kwa habari ya roho ya kukataliwa, hautakataliwa tena.
Amen.
Amina.
Hautakataliwa tena.
Amina.
Amen.
Kila mahali utakapokwenda unaenda kupata kibali.
Oh yes.
Amina.
Kila sehemu utakapoingia utakubalika.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Can I prophesy?
Prophesy.
Maisha yako naona vitu vingi ambavyo unavifanya. Unaweza ukaanza vizuri lakini vitu vinakwama.
Ndiyo.
Na mpaka sasa hizi kuna wazo limekuingia la kutoka sehemu moja, kutoka sehemu uliopo kwenda sehemu nyingine.
Ndiyo.
Unataka nikwambie Bwana anasema nini?
Ndiyo.
Usitoke sehemu ulipo kwa sasa hivi. Yaani naona kuna mawazo unataka kutoka sehemu moja, lakini Mungu ananiambia anaenda kufungua. Naona kuna watu wengi ambao wana fedha zako, wana fedha.
Ndio.
Na hicho ndo kinachotaka kukuondoa.
Ndio.
Utakapofunguliwa leo, utashangaa baada ya ibada ya leo utapigiwa simu.
Ndio. Amina.
Na kabla ibada haijaisha utakuta kuna miss call kwenye simu yako.
Amen.
Yaani utakuta miss call, na kuna watu watakutafuta leo, kuna watu watakutafuta kesho.
Amen.
Mungu anaenda, kuna kitu Mungu anaenda kukifanya hapo katikati. Lakini hilo wazo la kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, naambiwa usitoke kwa sasa hivi.
Amen.
Amen. Prophesy mama.
Prophet.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mungu ananiambia kuna kitu nasikia.
Deeper.
Amina.
Kuna issue ulikuwa unatakiwa kwenda wewe mahali kuifanya.
Ndio.
Lakini hiyo issue kuna mtu mwingine ameing'ang'ania.
Ndio.
Yaani kuna mtu mwingine anataka kwenda, sijui ameenda.
Anataka kwenda.
Anataka kwenda.
Prophesy.
Lakini hakutakiwa kwenda kwa sababu kwanza kwa vigezo huyo mtu yuko likizo.
Amina. Alikuwa likizo, amerudi.
Lakini akataka kwenda kwenye hiyo issue.
Yes.
Unataka nikwambie kitu?
Oh yes.
Yes.
Nina uju, hebu cheka kwanza. Cheka tena. Cheka tena.
Yeah.
Hey.
Naambiwa watashindana lakini hawatashinda.
Amen.
Amina.
Na huyo mtu amekuwa ni mtu ambaye mnasumbuana sana.
Yes.
Mnasumbuana sana.
Ni kweli.
Mnasumbuana sana, yani kuna vitu vingine unavidhibitishaga live amevifanya vya vitu fulani hivi.
Yes. Yeah.
Unataka nikwambie kitu? Na kuona unacheka kwa sababu hata kuwepo kazini.
Amina.
Oh yes.
Amen.
Yaani na kuona unacheka kwa sababu hata kuwepo kazini.
Oh yes.
Amina.
Kwa hiyo nakuona unacheka kwa sababu hata kuwepo.
Amen.
Ndio maana nimekuambia ucheke. Kama ambavyo wewe umecheka kwa spidi ndivyo atakavyolia wakati hata kuwepo.
Amina. Amina, amina, amina.
Amen.
Kwa sababu naona anajichomeka chomeka kwenye ofa zako.
Oh yes.
Yes.
Yaani anajichomeka chomeka kwenye ofa zako.
Ndio.
Na ulikuwa umeshaanza mpaka kuandikia, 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 lakini yeye akakugomea.
Yes. Akazuia yeye.
Akazuia.
Yes.
Can I
Prophesy.
Prophesy.
Hautamuona kazini.
Amina.
Simuoni kazini, hayupo.
Amina.
Yaani hayupo. Na pia naona kuna safari zinakuja.
Amina.
Wewe tu fuata maelekezo ambayo Bwana amesema na wewe.
Amina.
Amen.
Amina, amina.
Fuata maelekezo ya Mungu. Utakapofuata maelekezo, naona kuna safari ambazo zitafuatana, zitafuatana.
Amina. Amina. Amina.
Na kudhibitisha hiki, utakapoenda kazini kuanzia Jumatatu,
Amina.
Amen.
Amina.
kuna vitu utavisikia kuhusu yeye kiafya.
Amina. Amina.
Prophesy.
Can I prophesy?
Prophesy mama.
Hautabaki wa kawaida wewe ambaye umefika kwenye ibada ya leo.
Amen, amen.
Hautabaki wa kawaida wewe ambao umekuja hapa.
Amen.
Hautabaki wa kawaida wewe ambao umefika asubuhi ya leo.
Amen.
Lakini one thing worse,
Yes.
Yes.
kila anayekupiga vita kuna mambo mawili.
Amen. Amen.
Ikitokea amesamehewa sana, atakuwa kichaa.
Jesus.
Hapo amesamehewa.
Yes.
Yaani hapo ikitokea amesamehewa atakuwa nini? Kichaa. Na ikitokea amesamehewa sana ataharibikiwa. Lakini ikitokea amepigwa sana ni mpaka kufa.
Amen.
Kuna watu
Amen.
wametumwa, wengine kwenye mitandao, wakutukane, wakuite mchawi.
Amen. Oh yes. Jesus.
Lakini nataka nikwambie,
Oh yes, Papa.
mtu anaweza akatukana sasa hivi
Yes, Papa.
Oh yes.
Amen.
na akaishia sasa hivi.
Amen.
Amen. Yes.
Sio kwamba wakuangalia, kukuangalia wanakuangalia, ila wanakuangalia kwa hila, wanatafuta namna ya kukudondosha.
Amen. Amen.
Lakini hata hawataweza.
Amen.
Mungu yuko upande wako, atakutetea, atakupigania
Yes. Amen.
Amen.
na atazidi kukuinua viwango na viwango katika jina la Yesu.
Amen.
Nyanyua mikono yako juu. Wewe ambaye unamheshimu mtumishi wa Mungu, tayari maisha yako yameshabadilika.
Amen. I receive. Amen.